Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Naam, mtazamaji popote pale ulipo, na kukaribisha katika matangazo haya nikiwa katika viwanja hivi vya Mina hapa Maka nchini Saudi Arabia, katika viwanja ambavyo hasatan ndivyo vinavyokusanya mahujaji kutoka duniani kwa ajili ya kuwa hapa kisha kuelekea Arafa. Baada ya Arafa tunaelekea Muzdalifa na maeneo mengine, kimsingi yale maeneo ambayo ni maeneo ya kutekeleza ibada hii ya hija. Na tayari mahujaji kutoka nchini Tanzania ambao wametoka katika eneo la Maka kufika hapa tayari wamekwisha wasili wakiwa na afya njema kabisa kwa ujumla wao, na tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, tayari wamekwisha pata swala yao ya alfajiri, na ratiba nyingine sasa za taasisi kuweza kutoa nasaha kwa mahujaji zinaendelea na talbia kama ilivyo kawaida.
Ya Muhammad ukriuka ummataka minni salam wa akhbirhum anna aljannata tayyibata turba wa athbatu alma wa annaha qiyan. Ewe Muhammad, watolee salamu umati wako, waambie hakika pepo nzuri sana ina maji yenye kustawisha, udongo wenye rutba, lakini iko tupu. Wa ghirasaha, kuipanda kwake, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Tusemeni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, sisi ni mahujaji wa taasisi ya Al-Mukarrama. Tumeanza sasa hivi kuwasili hapa katika maeneo ya Mina, na huu ni mwendelezo wa kutekeleza au kukamilisha ibada ya hija kwa yale matendo ambayo yamebakia, na hapa hasa ndipo katika utekelezaji wa ibada ile yenyewe ya hija. Tumekuja kuanzia hapa Mina, halafu insha Allah mwezi 9 tutakwenda katika viwanja vya Arafa. Tukitoka Arafa tutakwenda Muzdalifa kama utaratibu ulivyo. Tukimaliza hapo, kwa wale wanaojiweza tutakwenda kufanya rami al-jamarat pamoja na kwenda kukamilisha tawafu al-ifadha pamoja na kufanya sa'i. Kwa hiyo inshallah mapokezi yamekuwa ni mazuri, maandalizi hapa ni mazuri, alhamdulillah. Mpaka sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaamini kwamba palipobakia vile vile tutaweza kukamilisha inshallah hija yetu, na tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala autakabalie insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Rehana Gulam Hafiz Mukadam. Alhamdulillah, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha siku ya leo na kuweza kutufikisha salama katika viwanja hivi vitukufu vya Mina, tukiwa tumeanza ibada rasmi ya Haji. Alhamdulillah, natokea kwenye taasisi ya Al-Furqan. Alhamdulillah, tumefika salama na kwa kweli ni tuna furaha kubwa sana kuweza kufika leo hapa. Pia napenda kutoa mwamko kwa vijana, manake tumeona idadi japokuwa inapanda lakini bado tunahitaji hasa kuongeza nguvu kuhamasisha vijana wetu waweze kuja katika ibada hii adhimu. Manake naamini kuwa kwamba haji na umra sio pesa, haji na umra ni wito, na pia tunaweza kumlilia Mola wetu akatujalia kuweza kutuita katika ibada adhimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ma ba'd. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuchunga akaweza kutuleta katika miji hii mitakatifu kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Na naam, alhamdulillah, leo imetimia mwezi 8, tayari tumeanza kuhirimia na hadi sasa tupo katika viwanja vya Mina. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe mazuri na kheri zote zilizokuwepo hapa, na atulinde na kila shari, atufanyie mazuri, atujalie kwa kila hujaji kote duniani. Allah atupe haja mabrura wa dhanban maghfura wa sa'ya mashkura wa amalan salihan maqbula wa tijaratan lan tabur. Kuna kitu kikubwa na kiomba kwa wenzetu Waislamu duniani kote. Kuna mambo matatu ambayo hayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyasema kwamba anayetaka kuipata haji iliyokamilika basi hayo lazima yachunge. Nao ni rafath, maneno mabaya, fusuq, huni, jidal na majadiliano. Mambo hayo kuweza kudhibiti, basi alhamdulillah utaipata hija iliyokuwa mabrur. Na waomba watuombee kote duniani kama ambavyo sisi tunasimama kuombea.
Basi watuombee kwamba Mwenyezi Mungu tuweze kuyachunga mambo hayo na zaidi atupe subra ili inshallah tupe kheri sisi pamoja na Waislamu wote duniani. Nazungumza na kina mama wenzangu Waislamu, lakini na Waislamu wote wasiokuwa kina mama, kwamba hakuna kitu kizuri Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kama yale aliyotuandalia huko tunakoelekea. Sema wamepambiwa watu kupenda mali, watoto, lakini akasema nikujulisheni lililo bora zaidi ni kuitafuta akhira ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tujue yale yote tunayoyafanya hapa duniani, ikiwa ni maharusi mazuri, ikiwa sijui kuchuma, sijui kwenda hapa duniani kote, basi tujue kwamba hayo ni mapambo ya muda mfupi tu wa dunia. Tujitahidini kujenga nyumba ya milele ambayo tutakwenda kustarehe, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kwamba atatukutanisha pamoja ikiwa tutafanya mazuri sisi na vizazi vyetu, na tutakutana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tutamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa aini kabisa. Kwa hivyo nawahusia kwamba tujitahidi kwa kadri tunavyochuma, basi kile tunachokitumia tuweke haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni mshahara wako umepata ukatumia, basi tenga katika hicho haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili utekeleze ibada. Si hija tu, lakini na mengine yote, kuweka sadaqatul jaria na kuweza kuwatumikia wazazi wetu, kuweza kuwatumikia watoto wa karibu, vizazi vyetu na Waislamu kwa jumla, kwa sababu wao pia wana haki juu yetu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Naitwa Sheikh Kasim Isa Ramadhan. Alhamdulillah, hii ni hija yangu ya 11 nikiwa kama kiongozi katika taasisi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Nimefarijika sana alhamdulillah, mwaka huu mambo mengi yamekwenda vizuri alhamdulillah. Hivi sasa tumewasili katika sehemu za Mina alhamdulillah. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie hija yetu hii iwe makubuli kwa wale wote ambao wametiania ya kutekeleza ibada ya hija na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotupangia tuweze kuyakamilisha kiukamilifu. Hilo tunashukuru sana alhamdulillah.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa man wala wa ba'd. Ahlan wa sahlan. Salum Said min majmua Ahlu Da'wa Tanzania. Alhamdulillah wasalna Mina salimina mahfudhina mujammilin. Wal hujjaj alhamdulillah wamefika kwa wakati, na nashkurullah shukr khalis shukr litaqdimi khidmati almasiya alhamdulillah ala ma yuram. Na tunashukuru pia uongozi mzima wenye kusimamia katika masala ya mabasi min Tanzania wal bi'tha. Wallahi kama kharajna min fajjin amiq wa qasadna baiti llahi al-atiq, kama vile tumetoka katika miji iliyokuwa mbali na hivi tunakuja kwa lengo la kuielekea nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillah tumefika mahujaji farihina masrurina alhamdulillah. Kina mama zetu wanaingia kwa salama na imani, na sisi tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufika katika Mina. Wa nasallallahu at-tawfiq yawm athamin min yawm at-tarwiya biidhnillah, Allah akatufikishe yawm Arafa, na insha Allah tuweze kukamilisha ibada yetu kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, mtazamaji, kwa hakika bila shaka umeyasikia mengi mazuri na matamu yale ambayo yamezungumzwa na mahujaji kufika katika mji huu wa Mina. Nasi kazi yetu ni kuhakikisha unaendelea kupata taarifa mbalimbali zinazohusiana na mahujaji mpaka pale tutakapokuwa tumekamilisha ziara hii kutoka hapa kurudi nyumbani Tanzania. Kumbuka mimi ni wako mtangazaji Hamis Tembo, lakini nyuma ya kamera yuko ndugu yangu Mohamed Mbarawa. Lakini kuna kitu kingine ambacho napenda nikufahamishe kiasi kwamba Almasia ndiyo kampuni ambayo imechukua jukumu la kutuhudumia sisi wa Tanzania, na hivyo harakati zote za kupata huduma ndani ya mahema, kupata chakula, kupata kila ambacho kinahitajika kwa mahujaji, Almasia ndio ambao wanahusika kuhakikisha jambo hili linafanikiwa. Mpaka wakati mwingine niseme subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa Hamisi Tembo, kitaaluma ni mwandishi wa habari, mwandaji wa vipindi na mtangazaji. Na alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hivi karibuni nimeteuliwa ama nimeonekana niwe nafaa kuwa mwenyekiti wa jopo la wanahabari ambao tunaripoti habari za misafara ya hija na umra katika miji hii mitakatifu ya Maka na Madina hapa nchini Saudi Arabia. Lakini wapo wenzangu wengine ambaye ni Muhammad Mbaraka Shaali au maarufu Mbarawa, Vile vile yuko ndugu yangu Jamali Hashim, wote tukihudumu katika jambo hili. Bila shaka mnashuhudia matangazo mbalimbali ambayo yanatoka katika nchi hii ya Saudi Arabia katika ibada hii ya hija. Nini ambacho napenda nikufahamishe wewe ambaye ni Mtanzania ambaye una kampuni ama una shirika linalosafirisha mahujaji, au wewe ni mdau wa maendeleo ya Kiislamu, tunakukaribisha kuweza kushirikiana nasi katika kutangaza matangazo yako kupitia idara hii ya habari ya Bitha Tanzania. Kwa hakika kama unatuhitaji na tunakuhitaji, karibu tukae chini ili tuweze kujua ni namna gani tutakusaidia kuweza kuitangaza kampuni yako, ama na wewe kushiriki pamoja nasi katika kuhakikisha idara hii inasimama vilivyo. Na kikubwa Allah tabaraka taala atakulipa, kwa sababu kutusaidia sisi kuweza kusimama imara katika mahitaji yetu, basi moja kwa moja nawe Allah anakulipa, kwa sababu tunafanya kazi hii kwa ajili ya wito wa kuwasaidia mahujaji nchini Tanzania kufikisha habari kwenda katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania bara na visiwani. Kwa hakika tunakuhitaji sana. Kwa hiyo kwa mujibu wa kusimama kwangu hapa kwa tangazo hili, tunahitaji kutushika mkono, tutakutangaza na wewe Allah atakulipa. Karibuni sana idara ya habari ya Bitha. Mimi ni Hamis Tembo, lakini nyuma ya kamera yupo ndugu yangu Mbaraka Muhammad Mbaraka Shaali aka Mbarawa, na ndugu yangu Jamali Hashimu, yeye ni mhariri wetu. Asante na karibuni sana Bitha, idara ya